بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى، وصلاته وسلامه على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أهل الوفا، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله. معاشر المسلمين, bado twaishi na kuendelea na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na katika khutba yetu ya leo nimependa nizungumze ahmiyatu it'ami at-ta'ami fil Islam, umuhimu wa kulisha chakula katika Uislamu, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo hili la kulisha chakula katika Uislamu ni jambo kubwa sana. Ndiyo tunapomsoma Mtume sallallahu wasallama wa baraka alaihi, Mtume akaa na kuishi ndani ya mji wa Makka, amekuja na dini ya Uislamu. Bado dini ya Uislamu ni geni, watu hawafahamu vizuri Uislamu. Yule sahaba mmoja akiitwa Amr ibn Abasa alikuja akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, mal islamu, Uislamu ni nini ya Rasulullah? Na sahaba kama huyu alipokuja kumuuliza Mtume mal islamu, Uislamu ni kitu gani, alikuwa atarajia jibu la Mtume iwe jibu kama hili: alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, kwamba Uislamu ni kushuhudilia hapana jinsi ya Mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah jalla jalalu, na Mtume Muhammad yeye ni Rasulullah, ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndiyo jibu ambayo kwamba anatarajia sahaba kama huyu Amr ibn Abasa. Lakini sikiliza jibu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa yuko ndani ya mji wa Makka, watu hawajui Uislamu vizuri, aulizwa Uislamu ni kitu gani? Mtume anasema alislamu tibul kalami wa it'amu ta'ami. Uislamu ni kitu gani ya Rasulullah? Anasema Uislamu ni mtu kuwa na maneno mazuri, mtu asiwe na maneno machafu. Kisha jawabu la pili, na kulisha chakula. Huu ndio Uislamu. Ukimwona mtu maneno yake mazuri na ukamwona mtu katika kulisha na kupeana chakula yuko katika mstari wa mbele, basi ujue huyu mtu amenali saada katika maisha yake ya dunia, kwa sababu huo ndo Uislamu wa hakika. Sasa huu ndo hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuko ndani ya mji wa Makka. Sasa tumwangalie ni Mtume sallallahu alaihi wasallam atoka katika mji wa Makka aguria katika mji wa Madina, kama alivyoeleza Sayyiduna Abdullah ibn Salam, imekuja katika Musnad al-Imam Ahmad. Anasema Sayyiduna Abdullah ibn Salam, na Sayyiduna Abdullah ibn Salam ulama wanasema ni awwalul yahudi islaman, Myahudi wa kwanza aloingia katika Uislamu ni huyu Sayyiduna Abdullah ibn Salam. Anasema Mtume alipofika katika mji wa Madina, injafala nnasu alaihi, watu wote walikwenda mbio katika kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwenda kumwangalia Mtume ni mtu gani. Fakuntu fi man injafala, na mimi ni katika wale waliokwenda mbio kwenda kumjua Muhammad ni nani, sio Muislamu hapa.
Lakini anasema falamma raaitu wajha, nilipokuja kuona uso wa Mtume Muhammad, tabayantu bi anna wajhahu laysa biwajhin kadhabin, nikaja nikamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu ambao kwamba uso wake imedhihiri kwamba huyu ni mkweli. Yani alimjua Mtume kumpitia uso wake tu kwamba huyu ni mkweli. Lakini sehemu naotaka si hapo ndugu zangu. Sayyiduna Abdullah ibn Salam anasema fakana awwalu kalamin sami'tuhu min rasulillah, ikawa maneno ya kwanza niliyosikia kwa Mtume Muhammad. Mtume ni mgeni katika mji wa Madina, Mtume bado hajashuka kwenye mnyama wake. Kila mmoja ataka kumsikia Mtume maneno yake ya kwanza, ataongea maneno gani alipoingia katika mji wa Madina. Asema Sayyiduna Abdullah ibn Salam, ikawa maneno ya kwanza niliyosikia kwa Mtume Muhammad, Mtume awambia watu, ya ayuhan nasu afshu salama wa at'imu at'ama wasilu al-arhama wasallu bil-laili wan-nasu niyamun tadkhulu al-jannata bisalamin. Azungumza maneno manne yaliyosajiliwa katika vitabu. Maneno ya kwanza kabisa alipofika katika mji wa Madina, Mtume akasema ya ayuhan nasu, enyi watu, afshu salama, tawanyeni salamu, peaneni salamu, musalimiane. Na jambo la pili, wa at'imu ta'ama, na mulishe chakula. Wasilu arhama, na muunge jamaa zenu. Wasallu billaili, na musimame usiku muswali. Wannasu niyamun, fil hali, watu wamelala. Sasa tumuulizeni ya Rasulullah, mtu anapotekeleza mambo manne kama haya, akapeana salamu kwa amjuae na asomjua, na akaenda akalisha chakula, akaenda akaunga jamaa zake, akaenda akasimama usiku akaswali fil hali watu wamelala, hata kama ni raka mbili. Ya Rasulullah, faida ya mambo manne kama haya ni nini? Mtume anasema tadkhulul jannata bisalamin, mutakwenda kuingia peponi kwa amani. Sasa moja katika mambo inayofanya mtu aingie peponi kwa amani, kwa usalama, wa at'imu tahama, lisheni chakula. Na haya ndiyo maneno ya kwanza anasikiwa Mtume anazungumza katika mji wa Madina. Mji wa Maka anaulizwa Uislamu ni nini? Uislamu ni kuwa na maneno mazuri na kulisha chakula. Anapofika ndani ya mji wa Madina azungumza maneno manne, na moja katika maneno manne, lisheni chakula. Utaona masala haya Mtume ameweka mbele sana, ndugu zangu. Na vile vile masala ya kulisha chakula, wakati wetu ni mdogo sana, lakini ukisoma Al-Qur'anul Karim, hii jambo la kulisha chakula ni moja katika sifa aliyopambika nayo Allah. Hata khaliqul makhluqat, malikul muluk, mfalme wa wafalme ambaye kwamba ni Allah, amesimama na jambo la kuwalisha watu. Ukimsoma Mtume sallallahu alayhi wasallam hali kadhalika, ukiwasoma watu wema ndani ya Al-Qur'anul Karim, na wao wamesimama na jambo kama hili la kulisha chakula. Mwangalieni Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anatuambia nini? Mola anasema ndani ya Al-Qur'anul Karim, wa huwa yut'imu wa la yut'amu. Anasema yeye Allah sifa yake ni sifa ya kulisha, wala yut'amu, wala Allah halishwi. Jambo la kulisha ni yake yeye, wa huwa yut'imu, yeye ndiyo anaolisha, wala yut'amu, lakini Allah halishwi. Sasa utaona sifatun min sifati Allah huwa it'amu at'am, moja katika sifa aliyokuwa nayo Allah ni kule kulisha chakula. Na tumwangalieni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, namna alivyokuwa ni mkarimu. Subhanallah, ndo tukaambiwa katika Burda, faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min albahri au rashfan min ad-diyami. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika babu Shamail, Kana ajwada nnasi, alikuwa ni mpaji zaidi ya watu wote, alikuwa ni mkarimu zaidi ya watu wote. Tukizungumza hivi labda tutadhania mtume alikuwa ni ana mali. La, mtume alikuwa hana mali. Na ndo tunasema mara nyingi kwamba kutoa sio kuwa nacho, kutoa ni moyo. Angalieni Mtume sallallahu wasallama wa baraka alaihi, mtume hakuwa nacho, lakini alikuwa chochote kinachomfikia yeye pale pale, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda kutoa. Sayyiduna Umar, kama ilivyokuja katika alivyoeleza al-Imam At-Tirmidhi, anasema siku moja tumekaa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yeye na baadhi ya masahaba. Alipokuja Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani tulipokuwa tumekaa na Mtume Muhammad, fajaahu rajulun, akaja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamuuliza Mtume, akamwomba Mtume, ya Rasulullah, leo kwangu nyumbani hali ni mbaya, ya Rasulullah, nisaidie chochote ya Rasulullah, watoto wangu sina cha kuwapa leo, sina chakula ya Rasulullah. Na hii ni darsa kubwa sana kwetu sisi. Leo sisi hatutaki kujua hali za wengine. Sio kwamba kila umuonaye ukamuona kumbe yuko sawa sawa na wewe. Kuna watu ambao kwamba hali zao ni mbaya, majumbani kwao wanalalamika, wako katika hali mbaya. Lakini kuna watu subhanallah, yeye ndani, mfano ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani anapika chakula zaidi ya sampuli 5, lakini ako na ndugu yake ambao kwamba ni jirani yake hana hata sampuli moja ya chakula kupika. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anatuambia, laisa bilmu'mini alladhi yashba'u wa jaruhu ja'iun, anasema si mu'min mtu ambaye kwamba analala na shibe filhali jirani yake ako na njaa. Vipi wewe unamjua kuna jirani mwenzako hana chochote, analala na njaa, na wewe unayo uwezo wa kumsaidia, lakini unakuwa ni bakhili, unapika chakula zaidi ya sampuli 5, chakula kama hiyo unapika, huwezi ukampelekea jirani. Baada ya hapo ikalala chakula kama hiyo, baadaye asubuhi watu wanakwenda kumaga chakula kama hiyo, na jirani amelala na njaa. Kweli wewe ni katika wafuasi wa Mtume Muhammad? Kweli huu Uislamu uko nayo kimaneno tu au umeingia mpaka katika vitendo na imeingia katika moyo? Mwangalieni Mtume sallallahu wasallama wa baraka alayhi. Sahaba kama huyu anakuja kwa Mtume, ya Rasulullah, kwangu ni mbaya leo ya Rasulullah, sina chakula ya kuwapatia watoto wangu, nipatie na mimi pesa kidogo niende sokoni ninunue chakula ya Rasulullah, niwapelekee watoto wangu. Sikiliza jibu ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume amwambia yule sahaba, na mimi pia leo mfuko wangu imetoboka, sina chochote. Lakini je, Mtume baada ya kumwambia hivi, nenda zako, nenda siku nyingine, nikipata nitakuita? La, wallahi hakumwambia hivyo. Angalia ule ukarimu aliokuwa nayo Mtume Muhammad, ma akrama. Akamwambia nenda kwenye duka yoyote ya sahaba yoyote katika masahaba zangu, nenda kachukue deni, na mimi nikipata, mimi ndio nitakwenda kulipa deni kama hiyo. Mswalieni Mtume Muhammad. Huu ndio ukarimu aliokuwa nayo Mtume Muhammad. Tumesema hadithi aliyoeleza ni Sayyiduna Umar radhiallahu anhu. Sayyiduna Umar pale pale naye akamwambia Mtume, ya Rasulullah, inna Allaha lam yukallifka ala ma la taqdiru alayhi. Ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu hajakukalifisha jambo ambalo kwamba huna uwezo nalo, huna uwezo nalo ya Rasulullah. La yukallifu Allahu nafsan illa usaha, Mwenyezi Mungu hakalifishi nafsi. Kwa nini unajikalifisha kwamba huyu sahaba aenda akope na ukipata wewe ndio, ukipata pesa ndio utakwenda kumlipia? Kwa nini unajikalifisha ya Rasulullah? Ilikuwa unaweza kumwambia mimi leo sina kitu, lakini wajikalifisha kiasi kama hicho ya Rasulullah. Ulikuwa mwambie tu leo sina.
Njoo siku nyingine. Wallahi hadithi inasema au kisa inasema, fataghayyara wajhu alhabibi almustafa, uso wa mtume pale pale ikabadilika. Mtume uso wake ilivimba, akakasirika sana kutokamana na maneno aliyozungumza Sayyiduna Umar radhiallahu anhu. Katika wale masahaba waliokaa na mtume kuna ansariyun wahidun, kuna ansari moja ni katika watu wa Madina, akamwambia ya Rasulullah, anfiq wala takhaf min dhil arshi iqlala. Akamwambia ya Rasulullah, usiogope ufukara, toa tu, toa ya Rasulullah, usiogope ufukara. Pale pale fatabassama alhabibu almustafa, pale pale mtume aliposikia maneno kama haya kwa sahaba wa pili ambayo kwamba alikuwa ni ansariyun, pale pale mtume akatabasamu sana, akamwambia Sayyiduna Umar, akamgeukia Sayyiduna Umar akamwambia bihadha umirtu ya Umar. Umar, Mwenyezi Mungu amenikalifisha kwa jambo kama hili la kutoa. Umar, Mwenyezi Mungu hakuniambia nifanye ubakhili Umar. Ndio nikasema tunapozungumza masala ya kulisha chakula, tunapozungumza masala ya sadaka, sio wale matajiri peke yake. Kila mmoja anaweza kutoa, hakuna asoweza kutoa. Na ushahidi, rudi katika Suratu Talaq. Mola anasema waman, anasema kwamba waman, asema nini? Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema yoyote ambayo kwamba amefanyiwa dhiki katika riziki yake, yani hapati riziki yake kwa ukamilifu, riziki yake leo anataka labda mfano ala sabili mithal, huo ni mfano, yeye kwa siku anakula kilo moja, lakini amepata uwezo wa kupata mobile peke yake, hajapata hata kilo moja. Je, Mwenyezi Mungu ametuambia falyumsik, mtu kama huyo alobanwa katika riziki azuie asitoe? Msikilize Allah, Mola anasema falyunfiq mimma atahu Allah, ni atoe kulingamana na kiasi ambayo kwamba Allah amempa. Kiasi chako ni kutoa shilingi moja, toa hiyo hiyo shilingi. Waman qudira, nimekumbuka aya, waman qudira alayhi rizqu falyunfiq mimma atahu Allah, yoyote ambayo kwamba Allah amemfanyia dhiki katika riziki zake, hapati vile anavyotaka, asizuie. Falyunfiq mimma atahu Allah. Ndio nikasema kwamba kila mmoja anayo uwezo wa kutoa, ndugu zangu, kulingamana na ule uwezo aliokupatia Allah jalla jalalu. Moja katika sifa ya watu wema, tumemwona Mtume anatoa, Allah wa huwa yut'imu wala yut'am. Mola amewasifu ndani ya Al-Qur'anul Karim wale watu wema. Watu wema Mola amewasifu ndani ya Al-Qur'anul Karim pale aliposema wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Mola alipowaeleza ibadullah, waja wa Mwenyezi Mungu, anasema wayut'imuna at-ta'ama, wao watu wema wanalisha chakula, ala hubbihi, juu ya mapenzi yake. Wanatoa chakula juu ya mapenzi. Wanawalisha watu gani? Miskinan, wanawalisha maskini, wayatiman, na wanawalisha mayatima, wa asira, na wanawalisha wale watekwa. Sasa ulama, kuna jambo ambalo kwamba tuelewe ni muhimu. Wanasema wayut'imuna at'ama, kwamba wao wanalisha chakula ala hubbihi, juu ya mapenzi yake. Hii hubbihi, kuna he ya dhamiri hapa, juu ya mapenzi yake. Ala hubbi man, juu ya mapenzi ya nani? Hii he inarudi kwa nani? Wakasema, wakataja kauli mbili. Kauli ya kwanza wakasema ala hubbihi, wao wanalisha chakula watu wema juu ya mapenzi yake. Wanasema ai ala hubbillah, juu ya mapenzi ya Allah. Wanakupa kwa ajili wana mapenzi na Allah, wanakupa wanajua kwamba anaonilipa hapa ni Allah. Na ushahidi nini hapa alokusudiwa? Hii he inarudi kwa Allah. Wanasema kwamba tatimatul aya, aya namna ilivyomaliza, wale watu wema wanapokupatia chakula hawataki mingine, wala hawatoi kwa sababu ya kuonekana, kwa sababu ya riaa, wala Wasifiwe na wale watu ambao kwamba wamekwenda wakawapatia chakula. Sikiliza, wanapopeana chakula wanasema nini kwa wale ambao kwamba wamewapa? Wanasema la nuridu minkum jazaan, wanasema innama nut'imukum liwajhi llah, hakika si lingine sisi tunawalisha nyinyi kwa ajili ya kutafuta radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. La nuridu minkum jazaan, hatutaki kwenu nyinyi malipo, wala shukura, wala hatutaki nyinyi mtushukuru. Sisi tunataka tushukuriwe na tulipwe na Allah jalla jalalu. Ndio akasema ala hubbihi, hapa alokusudiwa ni Allah jalla jalalu. Na tafsiri ya pili, wallahi hii tafsiri inanifurahisha zaidi kuliko tafsiri ya kwanza. Ala hubbihi, ay ala hubbi madha? Wanasema ala hubbi taami, juu ya kupenda kile chakula. Maana yake ni nini? Yeye anakuletea chakula, sio kwamba ati labda kwake kimebakia. La, yeye mwenyewe anahitajia ile chakula, yeye mwenyewe ana haja na ile chakula, lakini sasa anachukua ile chakula anakupatia. Sio kwamba kimebakia kwake au ametosheka na ile chakula, la, bado yeye mwenyewe anahitajia ile chakula. Sasa kule kuhitajia kwake ile chakula, kule kupenda kwake ile chakula haikumzuia na kutoa. Mfano wake, mathalan leo unaposwali salatul maghrib, ukatoka hapa umeandaliwa chakula na mke wako, mfano ala sabili almithal, kuna sampuli ya chakula kadhaa, iwe ni mbili iwe ni tatu. Akaja pale maskini, na katika zile chakula ulioandaliwa kuna chakula unakipenda zaidi. Mfano ala sabili almithal, ili tutoe mfano tueleweke, wapenda sana samaki. Sasa umewekewa na samaki pale, akaja maskini akasema, mimi naomba pia chakula cha kufuturia. Katika zile sampuli ya chakula kuna chakula wapenda sana zaidi, ambayo kwamba tumesema mfano ni samaki. Ukachukua ile samaki, pamoja kwamba wewe wapenda zaidi, pamoja kwamba wewe wahitajia zaidi, ukampa yule mtu, basi wewe umeingia katika hii aya, wayut'imuna at'ama ala hubbihi, ay ala hubbi at'am, ile chakula wahitajia, lakini hivyo hivyo pamoja na kuhitajia kwako haikukufanya chakula kama hiyo iuzuie, bali na wewe ukawa waitoe ile chakula. Sasa moja katika sifa aliyokuwa nayo Allah ni sifa ya kutoa, na sifa ya watu wema ni kutoa. Hapa nimalize sifa ya watu wabaya. Sifa ya watu wa motoni, ndugu zangu, ni kuzuia, ni ubakhili, hawalishi maskini. Na ushahidi nini? Rudi katika Suratul Mudaththir. Mola Subhana alipokuwa aeleza watu wa motoni, waliyadhu billahi min dhalik, Mola tusalimishe tusingie motoni, kwa baraka ya Ramadhani atuingize sote inshallah peponi. Mola anasema wale watu wa motoni wataulizwa, ma salakakum fi saqar, kitu gani iliwaingiza nyinyi katika moto? Kitu gani iliwafanya nyinyi muwe leo katika ndani ya moto wa Jahannam? Shufil jawab, angalia ile jawabu walioitoa watu wa motoni walipoulizwa kwa nini nyinyi mumeingia motoni, watasema qalu lam naku minal musallin, watasema sisi tulipokuwa duniani hatukuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa wanaswali. Na jawabu la pili, aya kama hii wanasema walam naku nut'imu almiskina, na hatujakuwa sisi tulipokuwa duniani hatujakuwa na sifa ya kuwalisha maskini. Sasa moja katika sifa, ndugu zangu, iliyowafanya watu wa motoni kesho waingie motoni, walam naku nut'imu almiskina, hawajasimama na sifa ya kuwalisha maskini. Na Mola anasema ndani ya Al-Qur'anul Karim, kesho siku ya Kiyama watu wanagawanyika katika mapote matatu. Kuna wengine vitabu vao watapewa kwa mkono wa kulia, Allahumma ja'alna minhum. Kuna wengine watapewa vitabu vao kwa mkono wa kushoto. Kuna wengine watapewa, waliyadhu billahi min dhalik, vitabu vao kwa mkono au kwa nyuma ya mgongo. Sasa yule ambaye kwamba atapewa mkono wa, yani kitabu chake kwa mkono wa kushoto, ya Rabbi, kwa nini kitabu chake apewa kwa mkono wa kushoto?
Msikilize yule ambaye kwamba kesho siku ya Kiyama atapewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto. Fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ya laitani lam uta kitab, fa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Atapewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, atalalamika, laiti singepewa, singejua hesabu zangu, madaraka na cheo nilokuwa nayo duniani haikunifaa, mali yangu haikunifaa. Mola aambia malaika, mchukueni mtupeni ndani ya moto wa Jahannam. Atawaambia malaika, mfunge funge. Yasemekana mguu wake itachukuliwa kama walivyoeleza al-mufassirun, itafungwa kwenye shingo lake. Sasa tumuulizeni, ya Rab, mbona huyu unampa kitabu chake kwa mkono wa kushoto? Aya inayofuata Allah akasema, innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Tatizo ya huyu mtu, mushkili ya kupewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, alikuwa hamwamini Allah jalla jalalu. Na sababu ya pili, wala yahuddu ala ta'amil miskin, wala alipokuwa duniani hasisitizi kuwalisha maskini. Hawaambii watu jamanini, lisheni maskini, peaneni chakula kwa masakini. Moja katika mufassirin anaitwa Al-Allama Sheikh Muhammad Ali As-Sabun anasema hii aya Mwenyezi Mungu hakusema wala yut'imu ala ta'amil miskin, halishi chakula, la, amesema hasisitizi. Ikiwa mtu ambaye kwamba hasisitizi kuambia, haambii watu kwamba lisheni maskini, hakutamka hata siku moja akawaambia watu, je, mtu ambaye kwamba yeye hata hii jambo la kulisha hasimami nao atakuwa katika hali gani? Subhanallah, khutba ilikuwa ni ndefu, lakini tumeambiwa tuswali saa 7 kamili. Tumwomba Mwenyezi Mungu kwa haya tulioeleza atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wal afwa minkum.